Festival 2019 kwa mara nyingine tena tupo Mwanza, balaa zito naenda kuhappen na Harmonize tayari ameshawasili hapa Mwanza, amekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu, kwa ajili ya balaa zito la Wasafi Festival 2019. Harmonize, mambo vipi?
Inakuwaje?
Uko poa kabisa.
Good.
Pole na safari mzee.
Japo
How do you feel kwanza kuwepo Mwanza kuwaletea balaa zito wakazi wa Mwanza?
namshukuru Mwenyezi Mungu opportunity
Ni vitu gani ambavyo umewaandalia, kitu gani special ambacho umewaandalia leo wakazi wa Mwanza kupitia pale Rock City Mall?
surprise, but naamini tutakuwa na show nzuri. Yeah.
Kulikuwa kuna maswali mengi nadhani leo umeyaondoa kuhusu wewe kutokuwepo kwenye matamasha ya Wasafi Festival baada ya kuja hapa Mwanza, lakini swali jingine linalokuja ni the way ulivyokuja wewe mwenyewe. Watu wengi walitegemea utakuja na wasanii wenzako jana usiku, but umekuja mwenyewe.
Mimi nimetokea Roma, nilikuwa Italy, nilikuwa na shoot na nadhani uongozi wangu na taarifa wanalijua. Yes, kama ulivyoona hata Diamond pia alivyoulizwa Harmonize hajafika, ame-explain kwamba nitafika leo asubuhi, so it means kwamba uongozi una taarifa. Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama, nimetokea Roma kwa sababu safari nayo ni ndefu. So nimefika tu airport nimeunga moja kwa moja kwa moja.
Tupo na Tarkets hapa kupitia Wasafi Festival 2019 wanahamasisha matumizi ya condom. Wewe upo kwenye mahusiano, una mchumba wako Sara. Harmonize unaipa asilimia ngapi matumizi ya condom?
Wow, matumizi ya condom ni mazuri, lakini kwa bahati mbaya mimi situmiagi kwa sababu mimi na baby tusha check tayari, so we good. So
So, wewe utumii?
asa mimi natulia na moja, mimi niko na mpenzi wangu and then we good. Sasa we don't need it, but
Harmonize huwa anazingatia nini kwenye mahusiano mpaka tunaona umetulia na mtu mmoja? Wasanii wengi tunaona kuwa na mpenzi mmoja kutulia wage na kuwa shida kidogo.
ni baraka tu zinatokeaga tu baraka, sio kama eti mimi ni mnyenyekevu ni mpole sana, baraka tu Mungu tu anaamua. Yes.
Unazidi kuwa msanii mkubwa, tunaona una geng yako pia, Konde Gang imekuja na basi lake lenyewe bila kuja na mabasi haya ya Wasafi Festival.
Usafiri ni usafiri tu kama usafiri mwingine, so sio kitu cha kustaabisha cha kushangaza, hapana. Yeah.
Sara huwa anahusika katika kukuchagulia mavazi, maybe anakwambia baby, leo kwenye stage nataka utupie hivi na hivi na hivi.
Yeah, sometimes kwa sababu sisi ni we are couple, so sometimes tuna share ideas tofauti tofauti, atakushauri hivi hivi na hivi. Yeah, almost kila kitu tunakuwa tunashauriana kwa sababu mkiwa mnaishi pamoja vitu ni kawaida. Yeah.
Umekuwa na ukaribu sana na Jembe, tunaona siku ile wakati mnatambulisha ngoma za Q Chief na ngoma zako hizi mpya alikuwepo. Tunaona pia mara nyingi sasa hivi ni design kama upo naye karibu sana. What is going on kati yako wewe na Jembe?
He's my brother, alafu mimi ni mtu wa nini? Sijui kila kitu. So nikiona mtu ana kitu anakijua mimi sikijui, napenda kukaa naye karibu ili niweze kukijua. So kuna vitu ambavyo anavijua mimi sivijui. Ni kama mdau yupo katika sanaa siku nyingi. So he's my brother and I love him, and sometimes yuko tayari nikiwa nafanya show somewhere kuja kunisupport na kunielekeza kuna baadhi hivi ni vitu ambavyo mimi sivijui. Yeah, ambavyo sivijui nahitaji kujua kutoka kwake. So he's my brother, part of me.